Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo tunaanza novena ya Roho Mtakatifu. Novena ya Roho Mtakatifu siku ya kwanza, Ijumaa. Roho Mtakatifu anatufariji. Yesu alipokuwa akiagana na mitume wake kabla ya kupaa mbinguni, aliwaambia wasiondoke Yerusalemu mpaka hapo watakapokuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Aliwaambia, wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni, mtajazwa nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika nchi yote ya Yuda na Samaria, hata kwenye mipaka yote ya dunia. Waliendelea kusali pamoja toka hapo Yesu alipopaa mbinguni mpaka siku ya Pentekoste. Waliomba Roho Mtakatifu awashukie, awajaze na mapaji yake. Na baada ya siku 9 Roho Mtakatifu aliwashukia hao kundi dogo, nao wakawa chanzo cha kanisa lililopata kuenea duniani kote. Siku hizo 9 za kusali zinaitwa novena, na kila mwaka wakati huu Wakristo wakifuata mfano wa mitume wanasali muda wa siku 9 kabla sikukuu ya Pentekoste. Wanamuomba Roho Mtakatifu awashukie, awajaze nguvu na wingi wa mapaji yake. Wakati huu wa novena tunayo mengi ya kuliombea kanisa na kujiombea sisi wenyewe. Kwa hiyo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kusali vyema na kuomba yale yote tunayohitaji kwa maslahi yetu ya roho na mwili. Na kama Mtume Paulo alivyowaambia wale Wakristo wa kwanza, Roho Mtakatifu huja kutufariji katika udhaifu wetu. Basi tumuombe atufariji kwa sala hizi za novena, atuwezeshe kusali na kuomba inavyopasa kusali. Maombi. Ee Baba wa milele, tunakuomba umtume Roho Mtakatifu atushukie sisi taifa lako, awashe ndani yetu moto wa upendo wako. E Bwana, twakuomba tusikie. E Baba mwema, tunakuomba utujalie faraja ya Roho Mtakatifu sisi wanao tulio katika dhiki na tabu nyingi mno hapa duniani. E Bwana, twakuomba tusikie. Ulijalie kanisa lako mapaji ya Roho wako Mtakatifu liweze kutekeleza vyema utume wake wa kuhudumia watu wote hapa duniani. E Bwana, twakuomba utusikie. Tujalie sisi kudumu katika novena hii mpaka mwisho, kama Maria na mitume walivyodumu pamoja wakisali kabla ya Pentekoste ile ya kwanza. E Bwana, twakuomba utusikie. Tujalie neema zote zinazohitajika ili tuweze kumshuhudia Kristo popote kwa mwenendo na matendo yetu ya kila siku, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. E Bwana, twakuomba utusikie. Uzijalie familia zote za Wakristo neema na nguvu za Roho Mtakatifu, tupate kuendelea pasipo kuchoka katika sala na katika matendo mema siku zote. E Bwana, twakuomba utusikie. Ewe Roho Mtakatifu, uwajalie vijana wetu moyo wa ujasiri, wapate kulijenga kanisa lako na kueneza utawala wako katika jumuiya zetu za Kikristo. E Bwana, twakuomba utusikie. Tuombe. E Mungu uliyemuumba vitu vyote, tunakuomba utusikilize kwa wema sala zetu sisi taifa lako, utuongoze sote tufuate siku zote utaratibu wa mapenzi yako, naye Roho Mtakatifu atutegemeze mpaka mwisho wa novena hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nakutakia siku njema. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Abariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.